Elimu ya watu wazima kipindi hicho ilikuwa inapatikana kupitia wamishonari kwenye maeneo machache na watu wachache, ambao pia iliambatana na eneo na elimu ya ufundi. Kwa hiyo tulikuwa tuna sababu za kihistoria ya mpaka tunapata uhuru kuwa kwenye hali ile. Baada ya kupata uhuru, kama alivyoeleza profesa, misingi ya elimu yetu ikabadilika. Kwa msingi wa elimu, elimu ni msingi wa maendeleo, sio tena msingi wa kuwatumikia watawala. Kwa sababu ili elimu ya msingi wa maendeleo, ndio wakaja kupigana na wale maadui watatu. Tunazungumzia ujinga, maradhi na umaskini. Ndipo serikali ikaweka jitihada mbalimbali kuweza kwamba kuhakikisha kwamba vita hivi vitatu tumeshinda. Kama alivyosema Profesa Sanga, ndipo tulipofikia ile kati ya miaka ya 70 80 tukafikia saa asilimia 10 tu ya Watanzania ambao walikuwa hawajui kusoma na kuandika na kuhesabu. Haya yalikuwa mafanikio makubwa sana mpaka tukapata tuzo kama alivyoeleza profesa. Lakini mtakumbuka kwenye miaka ya 90 tulipata changamoto za kiuchumi. Kwa uwekezaji sio tu kwenye elimu, kwenye sekta nyingi ulipungua. Tafsiri yake ndio ikaja pamoja na kushuka kwa jitihada hizi, kwa hiyo idadi ya watu wasiojua kusoma na kuandika ndiyo ikaongezeka. 2015 tulifikia asilimia 22 ya watu wasiojua kusoma na kuandika. Kwa serikali ikaendelea kufanya jitihada mbalimbali, na miongoni mwa jitihada serikali zilizofanya, matokeo yake tuliyapata mwaka sensa ya mwaka 2022 ikatuonyesha sasa tumefikia takriban asilimia kama 17. Kwa hiyo kutoka 22 2015 sasa tumefika kwenye asilimia 17. Kwa sababu jitihada ya serikali kama hizi na nyingine zinazoendelea, kwa hiyo sasa ile hali ya vijana au watu wazima wasiojua kusoma na kuandika ndio imeanza kupungua. Kwa hiyo ni vyema tukakweli mafanikio haya. Na mafanikio haya pamoja na kuongezeka au kupungua kwa idadi ya watu wasiojua kusoma na kuandika, lakini mafanikio mengine ambayo tumeyapata ni kufanikiwa kufungamanisha elimu ya watu wazima, tumeifungamanisha pamoja na programu za kiuchumi na kijamii. Kama alivyoeleza profesa hapa, ndio tukawa tuna programu ambazo zinaunganisha kilimo na afya zote kwenye elimu ya watu wazima. Na mtakumbuka elimu ya watu wazima pia ilikuwa inaendana na programu za afya na malezi bora, ikiwemo ishu za uzazi wa mpango ambazo zikawawezesha kina mama kuweza kushiriki kwenye shughuli za kijamii na kuweza kujiongezea kipato. Hii ni baada ya kufungamanisha kwa shughuli za kijamii na elimu ya watu wazima. Lakini vile vile tulifanikiwa, moja ya mafanikio ni kufungamanisha elimu ya watu wazima na ufundi stadi, ambapo sasa hii imesaidia wahitimu wetu kupata elimu ya kujua kusoma na kuandika, lakini kuwawezesha kuweza kujiajiri. Na haya imekuwa ni moja ya mafanikio, lazima tuyazungumze kupitia elimu ya watu wazima. Kama alivyosema profesa hapa, tuna vijana zaidi ya 42 ameeleza kwamba wameweza kupata stadi hizo. Lakini pia muhimu sana tumeweza kufungamanisha kama mafanikio elimu ya watu wazima na mafunzo ya ujasiriamali. Kwamba tunatoka sio tu kuconcentrate kwenye elimu ya watu wazima kwa maana kusoma, kujua na kuandika, lakini sasa watu wamefundishwa elimu ya biashara ili waweze kufanya biashara na kujiongezea kipato chao. Lakini pia tumeweza kufungamanisha kama mafanikio elimu ya watu wazima na mazingira, kwamba watu pia wamekuwa wakipata elimu ya mazingira, ya uhifadhi wa mazingira. Lakini kubwa kabisa, na juzi nimeliona nilipokuwa Dar es Salaam wakati nawatembelea taasisi ya elimu ya watu wazima, ni matumizi ya mifumo ya TEHAMA ili kuwafikia walengwa wengi zaidi. Haya ni miongoni mwa mafanikio ambayo lazima tuyaseme tumepata katika elimu ya watu wazima.